Ehe, niko hapa November's Wear. November's Wear ni jamaa ambaye anauza kladi ama kupenda nguo za machali. Naona hizo? Naona hizo? Ehe. Ndio hizo hapo. Inaitwa November's Wear. Kladi za wale majamaa ambao
Watu ambao hawajielewa.
mbona naona ni mabell bottom bana. Mbona naona kama za wanaume lakini mabell bottom.
Pia kuna za madem unisex.
Ah, oh, hizi zote zote ni sex.
Dem anavaa, boy anavaa.
Oh, anavaa Vipi hali?
Sisi tuko poa.
Ehe.
Welcome to November's Wear.
Ehe.
Yes, Mirema Drive.
Iko Mirema Drive.
Yeah, we're here.
Why the name November's Wear?
I was born on 19th November. See my tattoo here. This N stand for November.
Oh. Kwamba ehe.
Alafu 19th of November.
19th of November.
Yeah, so a star was born 19th of November.
Oh. Ehe. November.
Yes.
Oh, bana, hiyo ni creativity ya hali ya juu bana.
Yes. Yeah, ndio.
Nimeona vijana siku hizi hamwachi nyuma.
Ah, lazima unajua apart from doing music, this is our side hustle.
Yes. Unajua nishawahi kukuona pale KBC.
Yeah.
Je, kukuona nikasema hii sura si geni kabisa.
Una watu wakisikia ngoma wanasikia ngoma.
Hiyo ni ngoma ni yako sasa hii. System ndio hii hapa.
Yes.
Mhm. Oh, hiyo ngoma ni yako.
That's my song.
Oh, inaitwaje?
Yes. Inaitwa Kidege. Tumefanya na Naiboy.
Ah, he, Kidege.
Yes.
Sasa nani fit Naiboy? Wewe mwenyewe unaitwa nani?
Spizo na Mikasa fits Naiboy.
Mhm. Sasa wewe ni Spizo.
Mimi ni Spizo. Yeah.
Uliacha music kama unaimba tu
Hatujaacha, tumetake a break for some time because we wanted to invest.
Ehe. Kweli?
So tuko na shop ingine iko town na kuna this one.
Aha.
This one is a new one.
Oh,
Ya tao kidogo iko na kama na 5 6 months.
Manza, oh, vipi na uko na mwenzako ama peke yako?
Yeah. Tuko wote.
Ah, mko wote na kina Naiboy?
Mimi nikikuwa hapa Naiboy yuko area.
Ehe. Ayuko oh Momikasa ehe.
Yuko na huyo Momikasa. So mimi nikikuwa hapa yeye anakuwa town.
Tao ehe.
Mimi nikikuwa town yeye anakuwa hapa. So ina depend na yeah.
Anakuwa hapa nakupata. Ehe, biashara ikoje kwa sasa?
Ah, the business is good. God is good.
Mhm. Ehe.
Yeah, inasema mkaa bure sana mtembea bure.
Bure kweli, ukikaa bure tu siku hizi hakuna maana kutoka mbinguni.
Yes. Kabisa, kabisa, kabisa. Yeah.
Kwa hivyo haukosi cha kupatia watu ugali hata nini nyumbani.
Chochote kitu inshallah. Yeah. Cause ikifika end month date 5 huko landlord hataki kusikia maneno.
Ehe. Hasi ndio hapo ndio nilikuwa nataka kuuliza yalipa rent.
Anda yes.
Eh? Unafanya vipi?
I have
Maanake hata leo naja kuzungumza, nimekuja kuzungumza na wewe kuhusiana na digital communication, kuhusiana na hii digital world, vile huu ulimwengu wa kidijitali umebadilisha maisha especially kwa wanabiashara kama nyinyi.
yes. Yes. Yeah, social media, yeah. The good thing about me before opening this business, mimi I'm good in social media. Yeah, nilikuwa na sana for long, for almost 10 years now.
Umekuwa ukiitumia. Na mtandao wako ambao waupenda sana ni gani?
I used to use like a lot on Instagram, but nowadays everything is on TikTok.
Instagram
So mimi na cop.
Kabisa. Ehe.
Yeah, so niko Thread, niko Twitter, niko TikTok, Instagram.
Oh.
I wish ningekuwa naingia hata nikawa naweza kuingia inaitwaje hii?
Zote.
OnlyFans, but siwezi.
Oh, kwa hivyo na sasa mtandao wa TikTok umekusaidiaje kwa biashara yako?
Yeah. Kwa TikTok, most of the time we go live.
Live Mhm.
Yes, na most of the clients wana order online.
Online ehe. Siku hizi hakuna eti mtu atakuja kwa physical shop.
Wako wa physical. Mimi na try ku balance.
Ehe. Ehe, wote wote.
Nipate wa online na nipate wa physical.
Mhm. Ehe.
Sometimes unapata maybe I take some of the t-shirts, jeans, jerseys, naenda kwa my places naambia I'm selling this, my shop is in somewhere, now I pay direction and wana pull up.
Yes. Ehe. Somewhere. Mhm. Oh.
Yeah.
Kwa hivyo imekusaidia, sio eti kwamba iko tu inasaidia wengine.
Sana sana sana. Alafu pia
Yes.
watu naingia sana live.
Live ehe.
Ehe, alafu pia wasee wakiona live, juu mimi stuff nachukua mingi si kama za wasee wengine.
Mingi ya. Kweli.
Mimi nikienda kuchukua my stock na make sure sichukui vitu zinafanana sana.
Ehe. Ah, kweli.
Nachukua vitu yenye hazifanani, zinakaa unique.
Ehe, huyu akipenda hii, mwingine apende hii, mwingine apende ile.
Yes. Sasa kuna shop zingine si kwa ubaya, but wao wakienda wanachukua 100 pieces of jeans zinafanana.
Mhm. Yeah. Kitu inafanana. Hapana, ambazo zinafanana Kenya uniform.
Yeah, sasa mimi yes, inakuwa Kenya uniform sasa.
Ila kwa Kenya uniform Ehe.
So mimi nikienda na try my best kuchukua vitu hazifanani.
Hazifanani kweli. Unajua siku hizi pia watu wapendi kufanana.
Ndio. Yeah.
Tunaona sasa kama hizi kama haya mashati sio?
Yes.
Tofauti tofauti kabisa hapa.
Yeah.
Unaona?
This one is my favorite.
Ndio naiona iko sawa.
Zilikuwa mbili, zilikuwa the white one and this the black one.
Ehe. The black one ikachukuliwa the white one.
Yeah, the white one nilichukua Gabu, the artist P Unit.
Oh, Gabu namjua Lazima kupromote.
Yeah. Yeah, nikichukua new stock anakuwa my first client. Yeah.
Oh, sasa sijui kwa wafanyabiashara wenzako na pia vijana kwa ujumla utawaelezaje kuhusiana na mambo ya kidijitali?
Digital. If you do any business, make sure uko na TikTok.
Yes. Hata kama ni ile ya mayai.
Make sure
It doesn't matter. Yes.
make sure uko na TikTok, make sure uko na Instagram, Facebook, X, even sometimes mpaka YouTube.
Mhm. Mhm. Yes. Ehe. YouTube kweli muhimu.
Understand?
Mhm. Mm.
Alafu uzuri wa algorithm ya TikTok, ukifungua Shop somewhere ama ukiwa naishi, for example mimi naishi hizi area, so napata wase wenye wanaishi hizi area most.
Si unaona?
So nikienda live, wase wa hii area wote wanakuwa kwa live yangu.
Wana
So inakuwa easy for me to direct them to come here and pick whatever they want, whatever they need.
rahisi. To your shop. Kweli.
Yes.
Na inakuwa sasa rahisi kabisa kwako.
Inakuwa easy, very easy.
Unaona?
Alafu pia our contacts ni kwa bio, so mtu ana call, anasema delivery.
Yes.
Tunapeleka anywhere in Nairobi, even if outside the city.
In Nairobi, Outside Nairobi,
Nakuru, Naivasha, Kisumu, Mombasa, anywhere.
Kabisa. Bora tu mtu ajicommit kwanza, si ndio?
Yes.
Haya, kwa social zako sijui wakufuate wapi?
Ah, niko na social mbili. Kuna moja my company, November's Wear, na kuna moja my personal.
Yes.
My personal ni Spizzo, Spizzo, Spizzo.
Spizo,
Instagram, Facebook, TikTok, YouTube, everywhere.
No, ni Spizo zote.
Spizzo One, the artist. Even iTunes, Spotify, Mdundo, everywhere, Spizzo.
Yes. Kweli.
Alafu my business name is November's Wear.
Where?
November's Wear, wear ile ya kuvaa.
Where?
Hiyo iko pia everywhere, TikTok, Facebook, Instagram, YouTube, everywhere.
Kweli. Wakitafuta tu wanapata.
Yes, if you want to order, pia my number is on bio. So just click the number, call, text, WhatsApp, you talk to me direct.
Kabisa. Yes. Kabisa bwana.
Yes.
Asante sana Spizzo bwana for your time.
Thank you so much. Yes.
Unajua kwa kunikubalia pia kufanya hii interview take for granted.
Yeah. Yes.
Pia vile vile watu wananifuata pia katika mitandao yangu ya kijamii, katika YouTube naitwa Cynthia Anyango into brackets Cynthy Cynthy, na katika Facebook, Instagram, TikTok ni Cynthia Anyango.
Yes. Ya kijamii, eh. Yeah.
Lakini unajua siku hizi wakora ni wengi sana. Ndio maana huwa nawaambia mtu anaangalia wale followers na pia updates zangu.
Kweli. Ni followers, yeah.
Maana mimi na update daily. Sawa sawa.
The real page mtu anajuanga kuiona.
Si ndio, mtu anaijua tu akiiona, kabisa.
Anajua tu, yeah.
Asante na kila laheri.
Yeah, thanks.